Ndio Baba Askofu, mimi nilikubaliana na yale ulisema hata kabla tufike, sababu nimeona hata huko kwetu kesho tunaenda kumpumzisha ndugu yetu na rafiki yetu Mheshimiwa wa Olkalou, lakini nimeona wanasiasa wengine wakitishiana vile watakuja kuonyesha ubambe wao kwa ibada kama hii ya wafu. Na sio tu upotovu wa nidhamu, ni kukosea familia heshima, kukosea yule aliyetuacha heshima, na hata kumkosea Mwenyezi Mungu heshima, kuja kuleta ubambe wa siasa kwa hafla ya mazishi. Kwa hivyo niliona jana mwingine hata anamtisha rais, anamwambia ujue unakuja nyumbani. Sasa jameni, nikajiuliza, sio wewe umefiwa, hata huna uhusiano na yule amekufa, hauna uhusiano na wale wamefiwa. Wewe umeona ni nafasi ya kuja kuleta ubambe wako wa kisiasa. Nakasema Mwenyezi Mungu awaguse na wasaidia wanasiasa ambao Baba Askofu nimesikia ukiulizwa hapa, uwaombee. Tusifanye hafla za mazishi ni jukwaa la kisiasa. Hawa wanasiasa pia utawaona, na mzee Atwoli ametushauri vizuri, siasa ni maisha. Mzee Moi alituambia, aliyekuwa akifanya kazi na mzee Atwoli, siasa mbaya, maisha mbaya; siasa nzuri, maisha mazuri. Na kama siasa ni maisha, tusifanye siasa za ukabila, sababu zitaharibu maisha. Tusifanye siasa za chuki. Na tukumbuke pia mambo matatu ambayo yanaweza kuharibu nchi yetu ikaisha kabisa ni ukabila, hizo siasa za chuki na ufisadi. Nimeona wale wale tu watu.